Moja kati ya jambo ambalo mimi na uhakika nalo ni kwamba yule mtu yeyote anayefanya jambo jema lazima tu atazawadiwa na atabaki kuwa sehemu ya kumbukumbu ya watu ambao wamemzunguka. Ndicho ambacho kilichotokea kwa kikosi cha Young Africans pamoja na Aucho. Kama ambavyo unavyojua, tangu msimu uliopita Young Africans waliweka wazi kwamba utaratibu wa kutoa thank you ndani ya kikosi chao umefutika rasmi, maana yake hawatakuwa wanatoa thank you na vitu kama hivyo, bali watakuwa wanawaaga wachezaji kimya kimya kupitia application yao. Lakini kwa heshima ya kipekee Young Africans wamevunja yale maagano walioyaweka kwa ajili ya legendary. Moja kati ya wachezaji ambao ameishape Young Africans, alikuwa anaishi professional life, hana skendo, hana nini rasmi. Sasa Young Africans wameamua kumuaga kupitia ukurasa wao wa Instagram. Young Africans wameandika, asante sana Aucho na tunakutakia kile la kheri. Young Africans tutabaki kuwa nyumbani wakati wote. Haya yalikuwa ni maneno ya Young Africans ambao wameyaweka yakiwa yanaonyesha Engineer Hersi akimkabidhi tuzo Aucho, tuzo ya kipekee. Na kulikuwa kuna taarifa ya kwamba jezi yake inaweza kustaafishwa, lakini nikwambia hapana, jezi yake haitostaafishwa. Jezi hii atakuwa anaitumia mchezaji anayefahamika kama Lassine Kouma, ndiye ambaye atakuwa anaitumia. Young Africans wameamua kumpa hiyo tuzo. Lengo mahususi ni kuhakikisha kwamba mchezaji huyu basi anakuwa sehemu ya watu ambao hawatosahaulika kamwe ndani ya kikosi cha Young Africans. Hajawahi kushinda tuzo yoyote akiwa hapo, lakini amefanikiwa kuisaidia Young Africans kushinda makombe mengi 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 sana. So imekuwa taarifa nzuri sana, wacha tusubiri wapi ambapo itakuwa ni second move ya mchezaji Khalid Aucho ambaye amekabidhiwa tuzo ya kipekee na mabingwa mara 4 wa kikosi cha Young Africans. Mimi naitwa Almachius Kanyasa, asante bye bye.